Yes, ebana, huko Afrika Kusini wananchi wanafanya mauaji. Muuaji anayekuwa huko akitabasamu Prince Mpumelelo Dube alitanguliza Young Africans akifunga bao lake la pili akiwa na Young Africans, lakini bao la kwanza kwa Young Africans kwenye Toyota Cup mpaka pale Stephen Aziz Ki alipokuja kupigilia msumari wa pili na kuifanya Young Africans kuwa na mabao 2-0 dhidi ya Kaizer Chiefs ambao ni wako nyumbani. Young Africans iko ya moto kweli kweli. Young Africans imerejea na makali yake ya msimu uliopita. Kaizer Chiefs ya Nabi inakufa ikiwa nyumbani kwao, inapigika vibaya mno. Stephen Aziz Ki kama kawaida alimaliza msimu akiwa top scorer, ameendelea pale alipoishia kwa kumkanda kocha wake wa zamani Nasreddine Mohamed Nabi na kuifanya Young Africans kuongoza kwa magoli 2-0 dhidi ya Kaizer Chiefs huko Afrika Kusini. Young Africans wanaonekana kucheza kimkakati zaidi na wanaonekana kabisa wameizidi Kaizer Chiefs kwa kila kitu, na ndio maana wamewapoteza maboya wakiwa nyumbani kwao, wakiwa mbele ya mashabiki 45,000 waliojaa uwanja ambao ni wa nyumbani wa Bloemfontein, na hasa Kaizer Chiefs hawajui wanapita wapi mpaka kuifikia lilipo lango la Young Africans, mpaka pale kocha Nasri Nabi atakaporejea na majibu sahihi. La sivyo anaweza akachukua kona la nyani, kwa sababu Young Africans inaonekana kuwa bora zaidi katika kila eneo uwanjani. Hatimaye muuaji anayetabasamu Prince Mpumelelo Dube amewamaliza Kaizer Chiefs. Stephen Aziz Ki Messi wa Bongo akarejea tena kwa mara nyingine tena. Hakika Young Africans hii, mtu asipokimbia tarehe 8 mwezi wa 8, basi kuna makubwa yatatokea pale Benjamin William Mkapa.